Yes, ebana, sakata la kiungo wa klabu ya soka ya Simba Jonas Gerard Mkude kuhusishwa na matukio ya utovu wa nidhamu bado linaendelea kugonga vichwa vya habari mbalimbali, kila mmoja akijaribu kutoa mtazamo wake. Siku ya Jumapili, siku ya jana, niliweza kumsikia mchambuzi kutoka Clouds ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa Simba pamoja na Yanga, Amri Kiemba, akilizungumzia swala hili in deep na kudai kwamba hadhani kama Mkude anakumbana na changamoto ya mambo ya kinidhamu, bali yeye anamfahamu Mkude na hivi sasa kinachofanyika ni kuweza kumpigisha shoti ili akiondoka mashabiki wawe na mioyo ile safi kwamba hata kama ameondoka alikuwa na matatizo ya kinidhamu. Kifuatilia hivi sasa mashabiki wengi wa Simba hawaungi mkono kitendo cha Mkude kuhusishwa na matukio ya utovu wa nidhamu, na tangu pia uongozi umemsimamisha kipindi kile wa mashabiki wengi walionekana kusapoti uongozi, wengi wakitaka Mkude aadabishwe ili asiweze kurudia matukio hayo. Kwa hivyo alichokisema Kiemba ni kwamba mwanya ule pia unatumika hivi sasa pale ambapo mkataba wake unaelekea ukingoni ili kuweza kumwondoa Mkude katika kikosi cha Simba, lakini ili mashabiki sasa wakija kuhoji basi watakuwa na zile picha kwamba Mkude alikuwa na matukio ya utovu wa nidhamu, anatoroka kambini, ana mambo ya ulevi na vitu vingine kama hivyo. Hayo ilikuwa ni maoni ya Amri Kiemba, lakini on the other side wanasema maneno ya kuambiwa unachanganya na ya kwako. Ukiangalia in deep alichokizungumza Amri Kiemba kinawezekana kuwa na effect, kinawezekana kuwa ni kina sababu ama kina ukweli ndani yake, lakini pia na sisi tufikirie ambao wanataka kumpigisha shoti ni nani. Nafikiri unaangalia viongozi wa Simba, timu kama timu inamhitaji Jonas Mkude, inahitaji mchezaji huyu ambaye ni mwandamizi kuliko wachezaji wote katika kikosi cha Simba hivi sasa. Mkude ambaye bado uwezo haujapungua, bado ana uwezo mkubwa wa kuitumikia Simba kwa misimu kadhaa inayokuja. Sasa lengo la kumpigisha shoti liwe ni lipi ili Mkude asiweze kuendelea kuitumikia Simba? Je, ni Mkude anataka kutimka kwenda katika klabu nyingine? Bado haijathibitishwa, au ni zile stories za kwamba Mkude anahusishwa na Yanga ili dau lake liweze kupanda kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein? Bado pia ni tetesi. Sasa iweje Mkude aweze kuhusishwa na kupigishwa shoti na viongozi wa Simba? Kiongozi yupi specifically anaweza kumpigisha shoti katika kikosi cha Simba? Ni pia maswali ambayo wakati tunaweza kuitafuna kauli ya Amri Kiemba na tukiendelea kuiwaza, lazima pia tujiulize maswali kama hayo ambayo yanatupa taratibu jinsi gani ambavyo swala hili la Mkude linaweza kuwa linaenda. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe kazi, lakini pia Simba wao kama uongozi watumie njia sahihi za kuweza kumaliza mambo haya, kama kuja kwenye public na kutoa taarifa ambazo ni rasmi ili kuweza kuondoa hizi assumption. Mara ya mwisho walitoa taarifa rasmi kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia idara ya habari. Hivi sasa naona tu wamekaa kimya, sijui kitu gani kinaendelea. Nipe komenti yako, unahisi ni kweli Mkude anapigishwa shoti ndani ya Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.